Mpenzi, karibu, nimeshakuandalia roast ya kuku na mayai. Ameonaje tena ile picha jamani, kwani nimeificha kule? Ameionaje huyu kijana? Leo.
Eti uliniambia kwamba unaishi peke yako. Sasa nashangaa kuona picha ya mwanaume, tena mwanaume mwenyewe anaonekana ni mjeshi kabisa huyu. Vipi, huyu ni nani kwenye picha huyu? Na ukiniambia kama kuna picha yote ya mwanaume humu ndani.
Kweli huyu nitampoteza sponsor wangu. Hapana. Huyo ni marehemu mume wangu. Nilikwambia kwamba kwenye hii nyumba nilikuwa naishi na marehemu mume wangu.
God have mercy upon us.
Sasa alifariki maskini baba wa watu. Kwa hiyo hiyo picha ni ukumbusho tu. Tena sikupaswa hata kuiacha hapo sebleni. Nitakiwa niweke mbali, manake kila nikimkumbuka tu marehemu mume wangu, moyo unaniuma tu. Nakuwa najisikia vibaya kweli jamani.
Samahani, usilie, haina haja ya kulia basi. Pole pole.
Mume wangu jamani. Hapo usipokuwa mjanja hapa kila kitu kitaharibika hapa.
God have mercy upon us.
Alex, unajua yale maneno ulikuwa unaniambia, nimeanza kuamini kama ina ukweli ndani yake. Maanake huyu madam mimi simuelewi. Kwa nini anampenda hivi Bailam? Yaani unataka kuniambia kailisha assignment kwa sababu ya Bailam? Wakati siku nyingine ikitokea kuna mwanafunzi mwenzetu mwingine wa chuo akichelewa kuja darasani tu, yule madam anatoa assignment. Lakini mimi nashangaa, si imekuwaje kwa Bailam?
Ni Beatrice, mimi nilikwambia kwamba unajua wewe umetokea kumpenda mtu ambaye yupo kwenye ushindani. Nilikwambia Bailam anapendwa na watu wengi. Yaani sio malecture tu. Ninavyosikia mpaka kule mtaani mishangazi nao inamtaka. Sasa sijajua wewe nafasi yako itakuwa wapi. Lakini mimi nilikupa option. Kwambia kwa nini tusijenge uhusiano? Mimi mwenyewe niko single tu. Kwani usinikubalie Beatrice jamani? Bado ombi langu naamini kabisa moyo wako unaweza ukabadilika.
God have mercy upon us.
Kwa kweli hapana. Bado haujanishawishi Alex, haujanishawishi. Mimi kwa kweli nampenda Bailam japokuwa najua anaumiza sana moyo wangu, lakini mimi nampenda tu hivyo hivyo, hata kama yuko na mishangazi, mimi nampenda tu.
Sijui Bailam kampa nini huyu binti? Mbona nampenda hivi? Basi sawa, wacha mimi nielekee classroom. I see. Kwa muda ulivyokwenda hivi, sijui kama Maria atanielewa. Manake toka nimeachana naye kule baa mpaka nimekwenda kwa ule mshangazi, muda wote nimepoteza kwa ule mshangazi. Alafu Maria maskini hata kumwaga sikumwaga. Lakini mapenzi haya jamani. Ngoja nijaribu walau hata kuongea naye kwa njia ya simu. Kama ataweza kutoka nje basi niweze kumwomba msamaha. Ehe, bora inaita. Naomba apokee simu jamani.
Kwa kweli wahenga hawakukosea kusema wanaume ni mbwa. Wanaume ni mbwa, tena ni mbwa koko kabisa. Sisi kuamini kama Bailam angeweza kunisaliti mbele ya yule jimama. Yaani anamthamini yule jimama ambaye amekutana naye kwa siku moja, kisa ana pesa tu. Mapenzi kweli jamani. Simu yangu iko wapi? Mbona sikia kama inaita hivi? Na atakuwa nipigia sasa hivi, muda umekwenda hivi. Ehe, kulikoni Bailam? Mbona simu za usiku usiku hivi? Yaani wewe umeamua kuniacha mimi sehemu ya restaurant na ukaniachia na mabili yote niweze kuyalipia peke yangu. Yaani wanaume nyinyi jamani.
Samahani sana mpenzi wangu Maria, najua nitakuwa nimekukwaza sana, lakini nilikuwa naomba walau uweze kutoka nje tuweze kuongea vizuri.
Uko nje? Nje unafanya nini sasa hivi Bailam? Saa 4 usiku huu sasa hivi, muda umekwenda sana. Kwani usingeenda nyumbani tu?
Ya, najua muda umekwenda Maria, lakini kidogo naomba unipatie nafasi tu, walau tuongee kwa mambo yaliyotokea pale, mimi mwenyewe sikupendezwa nayo.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo nataka nikuombe radhi. Niko tayari kukuomba msamaha, hata kukupigia magoti kabisa Maria. Naomba tu utoke nje.
Si nimkubalie huyo mwanaume nitoke nje. Lakini nampenda Bailam, mtafanyaje sasa? Mapenzi haya jamani ni upofu. Basi sawa, nakuja hapo nje. Ehe, una kipi cha kunieleza wewe mwanaume? Manake tukio la juzi umeniaibisha Bailam, umeniaibisha jamani mbele za watu, mbele ya kadamnasi kabisa yani. Kwa hiyo kunifanyia hivyo kweli? Wewe kutoka na yule mshangazi.
Sijui hata nikueleze vipi Maria, lakini kwa kweli naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu kufanya kitendo kama kile.
Bailam, hemu acha kumkufuru Mungu wewe. Unajua wewe mwanaume unaanza kuendekeza umalaya.
Mimi nimeshangaa, tuko wote pale, tumekwenda sehemu ya kwenda kuenjoy, niko na mpenzi wangu, najiamini kabisa kwamba Bailam sio mtu mwenye tamaa, lakini nashangaa hili pepo la kuingiwa tamaa limekupata lini? Halafu bora ingekuwa ni binti mwenzangu ningeweza kupambana naye. Wewe unaenda kupambana yule, unaenda kwa yule mshangingi yule, mimi namwezea wapi kwanza? Mama mwenyewe ana mapesa, haujui hata mapesa yanatoka wapi. Sio kaingizwa kwenye Freemason bure.
Ndiyo mpenzi wangu, najua lazima ungekuwa na wasiwasi kwa sababu ya mazingira ambayo tukutana, na ukizingatia ilikuwa ni maeneo ya baa, lazima ungekuwa na hofu tu. Sasa niambie nifanye kitu gani ili uamini kwamba mimi nimejutia kitu ambacho nimekifanya. Naomba basi walau nipate msamaha wako.
Yaani wanaume nyinyi, si mpewe kitu gani ndo muweze kuridhika? Maanake wanaume hata umpe kitu gani bado haridhiki tu. Yaani Bailam, mimi nikuamini sana. Kwani ulifanya kitu kama kile kwa kweli? Lakini kama kweli umedhamiria kuniomba msamaha, naomba upige magoti mbele yangu hapa na useme I'm sorry.
Lakini basi sawa, wacha nikupigie magoti tu Maria.
Hakuna cha lakini Bailam, naomba upige magoti ndo nijue kwamba uko serious na mimi. Nadhani mimi ni wa kucheza chezea tu, si ndio eh? Piga magoti hapo.